Meet Mama Nyoka.
Yes, Mama Nyoka.
This is Mama Nyoka, the snake park, and I would like to talk to her. We want to know some stuff, a few hints regarding the snakes. Nyoka ni mnyama.
Gusanisha kwenye kioo ili kuondoa reflection.
Really? Okay. Nyoka huyu hapa. Huyu hapo nyoka ule. Watu wengi wakishika nyoka wanajiita waganga. Hapa tumetembelea nyoka na mama nyoka yule pale. Ah, I would like to talk to you, madam, if you don't mind. Are you Mama Nyoka?
Yes.
Ah, why not? Why don't you join me? Because I was told by my friend who lives in Sweden. He said, "Go and meet Mama Nyoka."
Yes, Mama Nyoka.
This is Mama Nyoka, the snake park, and I would like to talk to her. We want to know some stuff, a few hints regarding the snakes. You are Mama Nyoka.
Yes.
How long have you been this?
31 years this year.
That, oh my God, she has been doing this business for 30 years.
Yeah. We built this whole place.
Okay, how many acres? The acreage?
It's about eight acres here.
8 acres. Yo, it's so huge.
Mm.
So our viewers would like to. This is my first time visiting this place.
Okay, good. You're welcome.
So and I guess so many others want to know much about your place. Why did you decide to farm snakes anyway?
Because my son and his friend came with, and their hobby was snakes.
Snakes, okay. I watched much of Geographic, they call it Geographic Wild.
Yeah.
Most of the time when I'm at home, much of my time, spare time, I watch films regarding snakes. So I'm interested in snakes, but I've never been.
Good, good, good.
I've been here. So a few hints.
Well, you must talk to them. I've got some good guides here. She's learning.
She's learning. Why she can join us, huh?
You need a... No, but if you need to know more, you need to talk to Jamali if he's around.
Jamali, okay.
Jamali,
Jamali can be here. That'd be great.
yeah.
Yes, that can be great because, you know, student.
She's just a student learning.
Okay, come on. Bring Jamali, who is the king of the snake, isn't it?
Exactly. Well, he can tell you everything.
Yeah, you're so famous, madam. Oh, yeah, I love your job.
Karibu.
I love your job.
Come and see the bar when you finish.
Okay, let me just wait for Jamali, okay?
Okay.
Yeah. Let me just wait for him.
Where's Jamali? Okay, she'll call you.
Okay, thank you very much. I'll enjoy the moment.
I've got to go.
I'll see the snakes.
Okay.
I want to...
Okay.
Huyu hapo chatu. Unaona? Chatu anayemuita African Rock Python. She's beautiful. Ni mwanaume au mwanamke? Mwanaume. Handsome, isn't it? African Rock Python. Huyu hapo ana mita ngapi tuliambiwa? 3.5. Ule pale ule. Kwa hiyo kumbe ni rafiki tu. Nilidhani kwamba atakuja kunigonga kioo labda hivi kupasua, lakini hakugonga kioo. Oh, this is a nice venture. Hapa hii ni Ajefarms mashamba yanayotembea, na please kindly subscribe to our channel and like and share this video. Our host here today is Mr. Jamali, a snake guru at Meserani Snake Park. Despite having snakes, they do have other reptiles and other animals. They say they have birds and crocodiles, turtles. We shall be just visiting those other areas to get a view of what Meserani is all about. So we shall visit all these other sites in this park to witness what they are up to. This is a rock python, African rock python. Let's go to another station so that we will learn about snakes and the reptiles. Na huyu hapo ni Black Mamba. Ameitwa Black Mamba si kwa sababu yeye ni mweusi, bali kinywa chake tunaambiwa kwa sababu kinywa chake ni cheusi. Na hiyo Black Mamba ni kifupi tu cha Black Mouth Mamba. Yeye ndiye nyoka hatari zaidi kuliko wote, kwa sababu ni mkorofi zaidi kuliko wote, na ni nyoka ambaye unasema akikung'ata upigi hatua 7, 7 step snake, unafika hatua 7 na una collapse. Sumu yake ni inashambulia mfumo wa fahamu, yani ni neurotoxic. Na uzuri sasa ipo dawa ya kutibu sumu yake, yani antivenom, ambayo akikung'ata ni muhimu sana kuwaishwa hospitalini kwa sababu ndiye nyoka mwenye kuogopa kuliko nyoka wote. Ukimwona huyu hapo, hiyo ni hatari hiyo. Black Mamba.
Yule pale Green Mamba ambaye ni nyoka tuseme mwenye aibu. Akikuwa na mara nyingi anakimbia. Na yeye sumu yake ni neurotoxic. Ikiingia ina maana inashambulia mfumo wa neva za fahamu, na uzuri kuna dawa yake, sio antivenom.
Yes, antivenom inapatikana
Na mara nyingi nyoka huyu hupatikana kwenye miti.
na ni mara chache sana aweze kumuuma binadamu kwa sababu mara nyingi yuko juu ya miti. Kwa hiyo sio rahisi sana watu wamkanyage, lakini pia anapokuona unasogelea kwenye mti aliyopo, huwa anapendelea kwenda juu zaidi, matawi ya juu, au kuondoka eneo hilo.
Sawa sawa. Anakimbia. Sawa sawa. Yeah. Kwani
Kwa hiyo mara nyingi watu wanahisi kwamba labda ni nyoka ambaye hana sumu kwa sababu anafananishwa na nyoka wengine wenye rangi kama ya kwake ambao hawana sumu.
lakini yeye ana sumu, lakini mara nadra kung'ata kwa sababu mara nyingi anakaa juu ya miti na akikuona mara nyingi atakimbia, lakini endapo mambo yakiwa magumu akikung'ata ujue sumu yake ni hatari na inashambulia mfumo wa neva za fahamu, na dalili kama vile kukosa kupumua vizuri, kukosa fahamu, kuanguka, sio?
Yeye ana sumu.
Na hiyo neva za fahamu ina maana ni hatari kwa ufupi. Lakini uzuri ukiwaishwa hospitalini ina maana utapata tiba ambapo kunapatikana antivenom. That is Green Mamba. Okay. Huyu hapo nyoka ule. Watu wengi wakishika nyoka wanajiita waganga. Unaona? Huyu hapo nyoka. Na nami ni mganga? Hapana. Kuna nyoka tunaambiwa, bado siamini kama hawezi kung'ata. Huyu hapa ni mole snake.
Yes.
Kwa sababu nimehitimu mafunzo hapa, kwa najua aina zote za nyoka. Meselan. Na nyoka huyu tabia zake kama tulivyokuambia, yeye hukaa kwenye udongo, kujichimbia, na kama unavyoona ni nyoka ambaye literally huua kitoweo chake au ile tuseme chakula chake, kama ni wadudu, kama wanyama wadogo wadogo, kwa kuwa bana constriction, anabana na kisha akishakufa yule pale kwa kukosa hewa anameza mzima mzima. Mimi naamini huyu hapa hawezi, ni ruksa, hawezi kuning'ata, hawezi kuninyonga shingo kwa sababu nadhani ni mdogo. Oh my goodness. Nilikuwa naogopa kama anakwenda kwa sababu anaweza kunyonga shingo, naona yule pale yule. Huyu hapa maneno mengi lakini namuogopa, sio kama simwamini sana. Huyu hapa ni mnyama, lakini ni mnyama mzuri sana. Unaona? Hii ni AjeFarms mashamba yanayotembea, na nilikuwa na host. This has been a host throughout this visit, through the tour as we visited na Meserani Snake Park in Arusha. Actually, I've learned a lot and I'll be able to visit again. And if you've never visited Meserani Snake Park, you are warmly welcome. You know, from Arusha City Center, coming here is around roughly 30
25 to 30 kilometers.
25 to 30 kilometers. It's easy to arrive here, so you are warmly welcome. And until next time, this has been a nice tour. Thank you. Hapa.